Serikali imewaonya wafanyabiashara wa wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma kuacha mara moja tabia ya kushirikiana na wafanyabiashara wa nchi jirani katika kujihusisha na biashara ya magendo kupitia mipaka, kwani kujihusisha na magendo kunaipelekea serikali kupata hasara kubwa na kuweza kupoteza mapato mengi. Dita Nyoni kutoka Ruvuma anayo hii taarifa.
Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Nyasa Peres Magiri wakati akizungumza na wakuu wa idara, maafisa tarafa na watendaji kata juu ya umuhimu wa ukusanyaji wa mapato, ambapo amesema kumekuwa na biashara za magendo kupitia mipaka ya wilaya hiyo, hivyo kuwa na mahusiano na nchi jirani za Msumbiji na Malawi isiwe sehemu ya kwenda kinyume na sheria na taratibu za nchi.
Kuna biashara ya magendo kwa kutumia mipaka yetu. Biashara ya magendo maana yake ni hasara kwa taifa, tunapoteza mapato, watu wanakwepa kulipa ushuru pamoja na kodi. Jambo hili haliwezi kukubalika. Fanye biashara ambazo ni halali, lakini pia kwa kuzingatia taratibu, kanuni na sheria za nchi.
Bila kuwa na mapato thabiti hatuwezi kutekeleza hii miradi. Miradi yote ambayo tunaitekeleza kwa fedha zetu za ndani lazima tuwe na ukusanyaji wa mapato ulio imara.
Wakiwa kwenye kikao cha robo ya tatu cha baraza la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri Stewart Nombo amesema ili kufanikiwa kudhibiti jambo hilo, madiwani wametakiwa kushirikiana na wananchi katika kukomesha biashara hiyo, huku wakitakiwa kubuni vyanzo vipya vya mapato.
Sasa hizi wanaanza kuvuna maharage yale ya kati na mahindi. Ndio kwa maana tunasema tuna mapato ya aina zote. Halmashauri haiwezi kwenda bila mapato.
Kubwa nalotaka nikazie ni swala zima la ushirikiano. Nimekuwa nikilisema hili mara kwa mara ya kwamba tunahitaji kushirikiana ipasavyo. Sheria ya serikali za mitaa haijamweka yoyote baina yetu kwa bahati mbaya.
Kutoka Ruvuma, Dita Nyoni, Channel 10.
Tume ya Ushindani FCC.